Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipatia hii nafasi ili nami niweze kuchangia katika mjadala huu unaoendelea. Kwanza nianze kwa kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa uliopatikana katika uchaguzi mkuu. Lakini pia naomba nimpongeze sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana katika awamu hii ukilinganisha na mahali tulikotoka. Lakini pia niwashukuru wananchi wa jimbo la Vwawa kwa kunichagua na kunifanya kwamba niwe mbunge kwa awamu ya pili. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, tunachangia hotuba ya Rais na naona hapa kuna hotuba ziko mbili, ya mwaka 2015 na ya mwaka 2020. Na mimi naamini lengo la hotuba zote mbili ni kutupa mwelekeo kwamba tulikotoka tumetoka wapi, tumefika wapi, tunataka twende wapi. Sasa Mheshimiwa Spika, Baba wa Taifa aliwahi kutuambia kwamba ili nchi yoyote iweze kuendelea inahitaji vitu vinne. Tunahitaji ardhi, tunahitaji watu, tunahitaji siasa safi na tunahitaji uongozi bora. Katika hivi vitu vyote tumepata mafanikio makubwa. Cha kwanza, ardhi tunayo ya kutosha, watu tunao, lakini siasa safi tunayo. Tunao uongozi, tumekuwa na tatizo dogo kwenye uongozi. Na tunaona kabisa nchi zoyote inayotaka kuendelea duniani, uongozi imara ni msingi mkubwa sana katika kuifanya taifa lolote lifikie malengo yake. Na kwa hatua hiyo, ukichukua hotuba ya Rais ya mwaka 2015 aliyoitoa, mambo aliyoyafanya na tukiona matokeo yake sasa hivi, labda Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nitasema tu machache. La kwanza, kwa kuonyesha umahiri wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. La kwanza, jambo lililoshindikana kwa miaka yote ya serikali zote zilizotangulia, pamoja na kwamba kila serikali ilifanya mambo makubwa, lakini jambo lililoshindikana la kuhamishia serikali Dodoma limewezekana. Hiyo inapima ubora wa kiongozi. Jambo la pili alilolifanya Magufuli ni kuikokota nchi kutoka kwenye nchi maskini na kuifikisha kuwa nchi ya kipato cha kati. Hili sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa ambalo limefanyika, ni jambo kubwa ambalo viongozi wote wanastahili kupongezwa, likiwemo bunge la 11 kwa kazi kubwa ya kuisaidia nchi kutoka tulikotoka mpaka tumeingiza kuwa nchi ya kipato cha kati. Sasa tumekuwa ni nchi ya kipato cha kati kwenye ile lower boundary. Sasa Mheshimiwa Spika, ukiisoma ile hotuba na mambo mengi, kwa sababu ya muda siwezi kusema, lakini jambo la tatu ni miradi mikubwa aliyoweza kuitekeleza ambayo serikali ya awamu ya tano imetekeleza, ambayo imebaki kama alama. Ukichukua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao unaendelea sasa hivi, mkoloni alijenga reli ya kati, tulipopata uhuru tumejenga reli ya Tazara, sasa tunajenga SGR kwa hela yetu. Hii ni jambo la kujipongeza na ni maendeleo makubwa. Mradi wa kujenga bwawa la umeme tunajenga kwa fedha zetu, tumenunua ndege, tunajenga viwanda, barabara, kila aina ya mafanikio. Haya yote ndio yanapima utekelezaji wa hotuba aliyoitoa Rais mwaka 2015. Mwaka 2020 Rais anatuambia nini? Labda ni koti mheshimiwa, ukurasa ule wa 26. Anasema mbali na hatua hizo, kwa lengo la kukuza uchumi, kupambana na umaskini na pia kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, tunakusudia kwenye miaka 5 ijayo kuweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta kuu za uchumi na uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, madini, biashara na utalii. Mheshimiwa Spika, manake nini? Hotuba ya Rais aliyoitoa ya awamu ya pili inatupa mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha pili. Na hii Mheshimiwa Spika, kama kweli tukiweka nguvu tukawekeza kwenye sekta za uzalishaji za kukuza uchumi, Ni wazi kabisa miaka 5 itakapokwisha tutakuwa tumefikia sasa kwenda kuwa nchi ya kipato cha kati cha uwanda wa juu, na hili linawezekana kama bunge litaweka targets na malengo thabiti ya kuisimamia serikali na kuishauri serikali, na ninaamini haya yanawezekana kwa uongozi wako na kwa uongozi wa serikali ya awamu ya 5. Mungu awabariki, asanteni na kushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga.